Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi ya kuchangia katika hoja ya Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Na cha kwanza kabisa niweze kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo aliona vema kuweza kuunda tena wizara hii, kwa sababu wizara hii inashughulikia mambo mtambuka, lakini ni kweli kwamba inashughulikia ustawi wa jamii yetu. Na Mheshimiwa Spika, ustawi wa jamii yetu ina uhusiano mkubwa sana na ustawi wa mama na mtoto. Na mimi asubuhi ya leo, Mheshimiwa Spika, ningependa kukita mchango wangu juu ya lengo la wizara ambalo linasema kuendelea kuimarisha huduma za ustawi wa jamii na haki kwa familia na watoto, ikiwemo malezi ya kambo na kuasili watu, walezi wa kuaminika, malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, ulinzi na usalama kwa watoto dhidi ya vitendo vya ukatili, pamoja na huduma za utengamao katika familia. Na ni kwa nini, Mheshimiwa Spika, nilete mchango wangu kuhusiana na hili lengo? Mimi napenda kuamini kwamba changamoto katika jamii tunaweza tukawa tunaangalia ukatili unaokuja kutokea baadaye, lakini chanzo cha mambo yote haya tungetambua kwamba yanaanza katika familia. Na kwa jinsi hiyo, malezi ya mtoto, elimu ya malezi ya mtoto inapaswa kutolewa katika jamii yetu tangu wazo la kutaka kuwa na mtoto linapotungwa katika mawazo ya wenzi wanaotarajiwa. Na ni kwa sababu mapungufu ya elimu hii ndiyo chanzo cha kupata hata watoto ambao baadaye tunakuja kuwaita watoto wanaokaa katika mazingira magumu. Na kwa hiyo wizara inapotengeneza sera, kwa sababu najua ni wizara mpya, lazima ione umuhimu wa kufikisha elimu hii kwa jamii nzima, ili kwamba jamii sasa iweze kujua kwamba tunapokuwa tunatarajia kupata watoto, maana yake tunaambatana na wajibu. Na Mheshimiwa Spika, jamii ifikie mahali itambue kwamba wajibu wa malezi ya watoto ni wajibu usiohamishika, na hasa watoto wanapokuwa miaka 0 mpaka miaka 11 ni wajibu usiohamishika. Mara nyingi pia unakuta katika jamii yetu tunapenda kuamini kwamba mtoto atazaliwa atapelekwa kwa ndugu yake fulani. Hapana, this is non-transferable responsibility. Na kama ni non-transferable, elimu hii inapaswa kuwaendea watu wote wanaotarajia kuwa na watoto hapo mbeleni, maana yake baba na mama. Na wajibu huu, mimi Mheshimiwa Spika, ningependekeza hata mimba inapokuwa imetungwa na kama binti anapaswa kwenda kliniki, basi na yule baba naye aende kliniki akapate elimu hii, asisingizie kwamba ni majukumu. Hapana. Kama anafanya kazi mahali pa kazi, waajiri watoe ruhusa, baba waende kliniki wakapate elimu ya malezi ya watoto. Na kwa sababu gani nasema hivi, Mheshimiwa Spika? Wakati mwingine kama taifa tumeongelea hali ya udumavu. Hali ya udumavu, Mheshimiwa Spika, inatokana na kutokuwa na lishe bora wakati wa mimba. Sasa unakuja baadaye kuhangaika, elimu ya msingi, elimu ya awali, sijui tuition. Tuition itafanya nini kama mtoto alidumaa wakati wa mimba? Kwa hiyo habari ya lishe bora lazima iwe ni elimu ambayo itapelekwa kwa watu wote wahusika. Na Mheshimiwa Spika, mimi kwa kuongelea habari ya non-transferable kama jukumu la malezi, hata inapofikia kuongea habari ya elimu tunayoitoa, hivi kuna sababu ya mtoto wa miaka 6 kwenda boarding? Kwenda boarding akalelewe na nani?
Na matroni na hao. Sasa tunakuta kwamba tunashindwa kujenga bond kati ya baba na mama muhusika, anakwenda kujenga bond na matron, anakwenda kujenga bond na mtu ambaye hamfahamu. Kwa hiyo unakuta hata mtoto anapokuwa hana bondi na wazazi wake. Lakini tuko hapa kwenye mitaala yetu ya elimu tunapendekeza shule za boarding za watoto wadogo. Si sawa, Mheshimiwa Spika, si sawa. Kwa hiyo tunapokuwa tunajadili msingi wa ustawi wa jamii, mimi napendekeza ndani ya bunge lako tukufu, nimesema sentensi ambayo nitairudia tena Mheshimiwa Spika, wajibu wa malezi ya mtoto mchanga kwa wazazi wake is non-transferable. Na kama ni non-transferable, maana yake sio matron wa chekechea au wa shule ya awali ambaye ana jukumu la kulea mtoto wake. Na kwa msingi huo tujadili kama kweli ni sahihi kuwa na shule za kulea watoto katika umri ule mdogo. Elimu hii ikifikishwa, Mheshimiwa Spika, napendekeza ifikishwe kwa namna zote. Sasa hivi njia za kidijitali yawezekana ni za msingi sana kupeleka elimu hii. Kwa hiyo wizara iweke sera itakayohakikisha kwamba elimu hii inawafikia Watanzania wote ili tuweze kuwa na jamii ambayo ina ustawi. Ninaelewa muda wangu si mrefu sana Mheshimiwa Spika, niongelee jambo la mwisho katika ustawi wa jamii yetu. Ni kweli kwamba tunapenda burudani. Sasa ninamfikiria mtoto mdogo aliyezaliwa yuko mahali fulani nyumbani, alafu katika jamii hiyo kuna klabu kubwa inayopiga mziki mdundo wake mpaka saa 8 usiku, na kuna mtoto mdogo hapa ambaye ngoma zake za masikio sidhani kama zinaweza kuhimili huo mziki, lakini watoto wako majumbani, kuna wazee wenye presha majumbani, kuna wazee ambao wanatamani utulivu, lakini ngoma inadunda mpaka saa 8 usiku, inasambaa kilomita 5 kutoka ukumbi wa mahali ilipo. Si sawa. Mheshimiwa Spika, naomba nikutolee tu mfano. Unatoka hapa Dodoma unakwenda Mbeya, unakwenda kwa ajili ya kuhudumia wananchi wako, alafu usiku huo unaofika, umefika saa 4 usiku, unatamani uwe na masaa 8 ya kulala, alafu ngoma inarindima usiku mzima. Kesho utakuwa tayari kwa ajili ya kazi? Hapana. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ili tuweze kuwa na ustawi wa jamii, teknolojia ya kuzuia mziki ipo, burudani tunaipenda ni kweli, lakini ikomee masaa ambayo jamii inapohitaji ustawi wa afya ya akili, kama balozi anavyosema, watu wapumzike ili tuweze kuwa kesho yake kutayarishwa kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo napendekeza Mheshimiwa Spika, tunapoongelea ustawi wa jamii yetu pia, hebu watoa burudani watuburudisha, tunapenda, lakini watuachie muda tupumzike sisi wazee wenye presha na watoto wetu wadogo. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.